Mzee Kilinge, Mzee Kilinge, umekimbilia huko kwa majirani, nguvu zako ndo zinapoishia hapo.
Sisi kuwa mabingwa.
Wewe unamlaumu huyu wakati leo ndo anacheza. Wewe unampa asilimia ngapi? Hata wewe sasa, kwa kuwa yeye anacheza na yeye aseme kwamba ushaingilia mchezo wake.
Nani huyu Dunduka?
Sababu unalia kule wakasema anaingilia mchezo wako na ushajulikana kwamba wewe ndo bingwa unavyojiita. Sasa na wewe hapa akisema wewe unaingilia mchezo wake itakuwa tofauti au itakuwa ndo mle mle?
Dunduka mimi sijawahi kumuingilia michezo yake. Dunduka yeye ndo ananiingilia mimi michezo yangu.
Una sababu gani kutomuingilia?
Yani mtu yani wewe unamuona kabisa maisha yameshinda, alafu mimi ya nini sasa kumkandamiza? Yani siku zote mtu ambaye mtu aliyokuwepo huko chini huwezi kumfikiria ujue. Umeelewa vizuri eh? Yaani wewe unafikiria mahesabu makubwa tu. Ilipofikia Yanga tunafikiria mahesabu makubwa tu. Tunapomfikiria sisi tunamfikiria Azam, sio Dunduka. Ila Dunduka sasa anafanya vitu vya hovyo kuja kutufanyia sisi. Kwani
Kwa hiyo wewe ndo anataka kukufanyia kwamba uharibikiwe ili akucheke, au wewe unafanya ukifanya hivyo hutofaidi?
anatafuta furaha tu ya mashabiki ili wafurahi. Anatafuta furaha tu ya mashabiki ili wafurahi. Sio kusema mimi naharibikiwa, mimi siharibikiwi. Anatafuta furaha ili wao mashabiki wao wapate pa kufurahi. Kama alivyobeba lile kombe la Muungano, unaona bwana wamefurahi. Milioni 50 wamekabidhiwa, umeelewa, na ambao mshahara mmoja tu wa mchezaji pale wa Yanga. Umeelewa vizuri eh? Wao wamepata sijui wamecheza mechi huko ndo wakapata ile hela. Si mshahara mmoja tu wa mwezi mmoja.
Leo wako uwanjani leo.
Umeelewa vizuri eh? Maana yake furaha yao mpaka kama Ahmed Ally vile alivyoandika, oh Gamondi, yani yule kocha nani Gamondi sijui, taona ajabu kupata tunzo la kocha bora kwa sababu tu kaingia uwanjani. Yani mtu anaandika hivyo ujue mpumbavu kabisa, yani mjinga wa akili. Anaandika hivyo vitu kwamba sisi, yani kocha yule asipewe kocha bora, ina maana yeye ndo anayepata tunzo kwa sababu yani asiingie mule. Ina maana watu wasigombane mule. Yani yeye anaona kwamba alichofanyiwa Yanga asipasi kulalamika. Yani hapasi kulalamika yule Yanga alichofanyiwa hapasi kulalamika. Unajua huyu Ahmed Ally ndo anasemaga Yanga inabebwa, wakati wao ndo wamenyimwa goli pale. Watoto wamenyimwa goli, wamekataliwa goli. Goli imeenda kudunda ndani kabisa, ilikuwa moja moja. Goli kule na Namungo vile vile wamejisaulisha ujue. Ayubu na mwenzesha Maloni wanavaana wenyewe. Mpira unadondoka huku mtu ana score ndani, refa anakataa. Anasema faul, kuna faul wenyewe kwa wenyewe. Kuna faul wenyewe kwa wenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo yote nini anasahau. Sasa hao wanatafuta yani furaha fulani ya madunduka kuwatoa ili Muhimbili wasiende wengi.
Sio kwamba yeye Ahmed Ally kaona ni sahihi kwamba alichokiandika.
Unaona? Nani? Ahmed Ally mimi namjua. Ahmed Ally kwao huko nani na Njilinji katika ndani huko Newala usijui wapi Nkunya ndani ndani huko Mauta. Umeelewa vizuri? Akili zake wewe aliwahi kugua uchizi. Umeelewa? Anachokiandika akijui. Anachokiandika pale akijui, kutafuta furaha ya mashabiki tu. Umeelewa vizuri? Unatafuta furaha ya mashabiki tu. Unatafuta furaha. Furaha hailazimishwi, furaha inakuja wenyewe kama ilivyo Yanga. Yanga tujalazimisha furaha. Yanga imekuja na mipango kwamba tunaenda kwenye kuitafuta furaha, na ndio maana msimu wa kwanza engineer akatoa wachezaji pale karibu 10 na akaja tena akasajili, akaona wafai akatoa tena wachezaji, akaja tena akasajili akajipata. Umeelewa vizuri? Mara tatu tunabwaga watu tu pale. Tunasajili, usajili inakufa tu. Usajili inakufa.
Kwa hiyo kwa Ahmed Ally unavyosema yeye maneno yake yale hayakuwa na tija.
Umeelewa? Yeah. Hayakuwa na tija na hayana tija kwenye mpira, hayana tija. Yaani mtu mwenye akili hawezi kumfuatilia Ahmed Ally anasema nini.
Kisha toa tamko kabisa Gamondi hafai kupewa tunzo ya kocha bora.
Unaona? Yeye kama ndo anayegawa tunzo pale sawa. Yeye si ndo kakaa pale kwenye cabinet ndo anagawa tunzo, atampa Benchika.
Ni maoni yake sasa, unampinga vipi?
Kocha bora Benchika. Kocha bora atampa Benchika. Unaona bwana? Yeye asimpe Gamondi. Haya achukue kombe nani kocha bora. Haya tuwape sasa. Ndo nini sasa? Haya sisi haya afanye akose ndo kitu gani? Umeelewa vizuri? Hii ana maana kaongea maneno yote yameisha. Yote kuipamba Simba ameisha. Sasa hivi anatafuta kichaka tu pa kujificha wapi? Wanashinda furaha wana. Yaani sasa wewe umeokota hela lakini nyumbani kuna shida kibao tu. Yaani umeokota 50,000, ukirudi nyumbani wewe kuna madeni unadaiwa karibu 700,000. Umeelewa vizuri? Umeokota 50,000 utakuwa na furaha. Yeye utasema tu da alhamdulillah. Lakini moyo bado unauma, ndio ilivyokuwepo nao yeye Ahmed Ally. Sasa Ahmed Ally kitu ambacho anachokifanya kutafuta furaha. Furaha wana Simba wenye akili. Wana Simba wenye akili.